Yes, karibu mwana Darajani popote pale ulipo, hapa tunakupa habari zote za Chelsea kwa lugha adhimu ya Kiswahili, na habari ambayo tuko nayo hivi sasa ni kwamba Chelsea ipo katika harakati za kumsajili nyota wa Bayern Munich Robert Lewandowski. Unataka kujua taarifa hii kwa undani? Hakikisha una subscribe Darajani 1905 ili tuweze kwenda sawa, habari zote za Chelsea kwa lugha adhimu ya Kiswahili uweze kuzipata kwa urahisi zaidi. Mimi naitwa Hosea kutoka Darajani 1905. Sasa nimekuambia Chelsea ipo katika harakati za kumsajili nyota wa Bayern Munich Robert Lewandowski, na taarifa ni kwamba kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali vya Eurosport, The Sun, Goals.com, Sportless pamoja na gazeti la Metro ni kwamba Chelsea italipa pauni milioni 50 kwa nyota wa Bayern Munich Robert Lewandowski baada ya kumkosa Erling Haaland. Blues ilikataliwa ofa kwa Erling Haaland na Borussia Dortmund ambao wanasisitiza hawatomuuza mshambuliaji huyo kwenye dirisha moja na Jadon Sancho ambaye tayari ameungana na kikosi cha Manchester United kutoka pale nchini Uingereza. Thomas Tuchel anatamani sana kuwa na mfungaji mzuri hasa baada ya Timo Werner kuonekana kuwa hana umaliziaji mzuri anapofika langoni na hajawa mzuri sana katika nafasi yake ya ufungaji, ijapokuwa ana impact kwenye maeneo mbalimbali, lakini hana umaliziaji mzuri sana. Kwa hivyo Chelsea ilimhitaji sana Erling Haaland, lakini Borussia Dortmund wamechomoa. Sasa baada ya kuchomoa, Chelsea inamnyatia Robert Lewandowski, nyota na mshambuliaji hatari wa klabu ya soka ya Bavarian Bayern Munich. Lewandowski utakumbuka amewahi kuhusishwa na Real Madrid pamoja na kikosi cha Manchester City, lakini ofa zote zimekuwa zikipigwa chini na Bayern Munich. Bayern watapambana kumbakiza Lewandowski kwa sababu ni moja kati ya washambuliaji ambao wanaleta matokeo mazuri. Utakumbuka ni hivi karibuni tu ambapo alivunja rekodi ya Gerd Muller ya kufunga magoli 41 katika msimu mmoja. Gerd Muller yeye alifunga magoli 40, lakini Robert Lewandowski aliweza kufunga magoli 41 na mwenyewe anasema kwamba haikuwa rahisi. Lewandowski tukumbuke ana miaka 32. Swali ambalo tunabaki nalo ni je, atawezana na changamoto za pale nchini Uingereza? Chelsea wenyewe wako tayari kulipa pauni milioni 50, lakini Bayern watafanya kazi ya kumshawishi Robert Lewandowski asaini mkataba mpya, kwa sababu Lewandowski ana mkataba na Bayern mpaka mwaka 2023. Ni ngumu sana Bayern kuweza kumuuza Lewandowski kwa sababu mpaka hivi sasa hana mbadala katika klabu ya soka ya Bayern Munich. Choupo-Moting yupo, lakini ni mchezaji ambaye haaminiki sana, ni mchezaji ambaye sio replacement sahihi kwa Bayern Munich, na Bayern Munich wangehitaji mshambuliaji mwingine mwenye aina na kaliba ya Robert Lewandowski, sababu Lewandowski ni mmoja kati ya wachezaji mastrika ambao wana kiwango kizuri sana hasa kwenye eneo la ushambuliaji na vitu vingi sana vya kuweza kuisaidia timu. Lakini Chelsea kimnyaka Lewandowski pengine watakuwa wameenda kinyume na ile mikakati yao. Utakumbuka Chelsea mikakati yao wenyewe ni kwamba hawezi kusajili mchezaji ambaye yuko juu ya miaka 30, lakini Robert Lewandowski tayari miaka 32 na miaka 33 anaitimiza. Kwa hivyo Chelsea watakuwa wameenda kinyume na zile taratibu zao. Sasa kuna ugumu kiasi wa kumpata Robert Lewandowski kwa Chelsea kwa sababu bado Bayern Munich hawana mbadala wa Robert Lewandowski, ijapokuwa Choupo-Moting yupo, lakini mchezaji ambaye si asilimia zote unaweza kumpa kwamba anaweza kuziba pengo la Robert Lewandowski. Lakini ugumu mwingine unakuja wapi? Robert Lewandowski tayari amekwisha shinda kila kitu akiwa na Bayern Munich, na aliwahi kunukuliwa hivi karibuni akisema kwamba ana furaha sana akiwa na Bayern Munich, na posti zake nyingi anaonekana kwamba ni mtu mwenye furaha sana akiwa na Bayern Munich. Posti zake hizo akionekana kuwa na mke wake mapumziko, anaonekana ni mmoja kati ya watu wenye furaha sana kama alivyonukuliwa. Itakuwa ni ngumu sana kwa Chelsea kuweza kumpata Robert Lewandowski kutokana na Bayern wenyewe hawapo tayari kuweza kumwachia Robert Lewandowski kuja katika klabu ya soka ya Chelsea. Sasa je, Robert Lewandowski akija pale London ataweza kuhimili mikiki mikiki ya pale London? Kwa sababu tayari ana miaka 32 na anafikisha miaka 33. Umri wake umesogea kidogo, kwa hivyo ni mchezaji ambaye anazua maswali mengi sana endapo ataweza kuhimili mikiki mikiki ya pale nchini Uingereza. Lakini mimi sina wasiwasi sana na Robert Lewandowski. Umri umekuwa si tatizo sana. Bayern Munich amekuwa akifanya vizuri sana, lakini Zlatan Ibrahimovic ni mchezaji ambaye ana umri mkubwa lakini anafanya vizuri sana. Ronaldo ni mchezaji ambaye ana umri mkubwa lakini anafanya vizuri, ijapokuwa majeraha imekuwa ni tatizo kwa wachezaji hao wenye umri mkubwa, lakini si tatizo sana kwa Robert Lewandowski. Lakini je, ataendelea kuwa na makali yale yale, kiu ile ile ya kuweza kufunga magoli endapo akija Chelsea? Sina shaka na Robert Lewandowski kwa sababu ni mmoja kati ya mchezaji ambaye ana mentality ya kuweza kuvunja rekodi nyingi nyingi nyingi. Kwa hivyo sina shaka sana na Robert Lewandowski, japokuwa ameshinda vikombe vingi akiwa na Bayern Munich, vikombe tofauti tofauti. Sina shaka sana na Robert Lewandowski endapo Chelsea tukiweza kumpata. Lakini kitu kingine ambacho Chelsea itafaidika sana endapo tukimsajili Lewandowski ni kwamba tutakuwa tumelamba dume, kwa sababu Robert Lewandowski ni natural striker, ni namba 9 halisi, ni mchezaji ambaye ni namba 9 halisi, ana usahihi sana kwenye umaliziaji, technical skills, lakini miguu yote miwili ya Robert Lewandowski ina nguvu vizuri, si mchezaji ambaye anategemea mguu mmoja, lakini pia ni mzuri sana kwenye mipira yote ya juu. Ile mipira yote ya juu ni moja kati ya mchezaji ambaye ni mzuri sana kwenye mipira ya vichwa na kadhalika, ni moja kati ya mchezaji ambaye ni mzuri sana, lakini ni striker ambaye ana movement za hatari hatari. Pia ana uwezo wa kushuka chini kuweza kutengeneza nafasi kwa wengine waweze kufunga. Ana uwezo mzuri sana wa kuassist kwa zile movement zake ambazo anakuwa anazifanya, lakini pia ni mzuri sana kwenye mipira ya counter attack, anakimbia vizuri, mikimbio yake ni mizuri sana. Kwa hivyo Chelsea itakuwa imelamba dume endapo wakimpata Robert Lewandowski, kwa mtazamo wangu na jinsi ambavyo ninamchukulia Robert Lewandowski. Sasa mtazamo wako ni nini kuhusiana na Robert Lewandowski endapo akija katika klabu ya soka ya Chelsea? Hakikisha unatuandikia hapo mtazamo wako juu ya Robert Lewandowski kuja katika klabu ya soka ya Chelsea. Je, itawezekana ama itawezekana? Ikiwezekana itakuwaje? Andika. Subscribe Darajani 1905. Tufuate pia kwenye mitandao ya kijamii tunatumia Darajani 1905. Mimi ni Hosea kutoka Darajani 1905. Update kuhusiana na Robert Lewandowski ndiyo ambayo nimekupatia. Hasta la vista, bravo.